Akifungua semina ya maafisa hao iliyoandaliwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, Kamishna Idara ya Kazi Bi Fatma Idi Ali amesema hatua hiyo itajenga upeo katika utendaji na kuondosha usumbufu kwa watendaji wanapostaafu kazi.
Huu ni imani yangu kwamba maafisa rasilimali watu mtaweza kutumia kikao hichi ili kuweza kutoa changamoto zenu pamoja na hoja mbalimbali juu ya huduma ambazo zinazotolewa na mfuko ili kupata ufafanuzi na kuondoa changamoto hizo na kurahisisha utendaji wetu katika maeneo yetu ya kazi.
Kaimu mkurugenzi wa ZSSF Bwana Ali Suleiman Ahmad amesema mafunzo hayo yana umuhimu mkubwa katika kukumbushana na kubadilishana taarifa juu ya uwekezaji wa kumbukumbu za mafao. Akiwasilisha mada kuhusu usajili, Bwana Rajabu Haji Machano amesema baadhi ya maafisa rasilimali watu wanashindwa kukamilisha vielelezo vinavyotakiwa wakati wa usajili, jambo linalopelekea usumbufu kwa wastaafu.
Imewekwa hii sheria kwa sababu tu ya kumforce mwajiri afanye hizo taratibu mapema ili kuepusha athari zitakazoweza kutokea baadaye kwa mfanyakazi au kwa taasisi. Mara nyingi hizi athari zinatokea kwa yule mwajiriwa.
Washiriki wa semina hiyo wametoa shukrani kwa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF kwa kuwapatia mafunzo hayo.
Shukuru ZSSF kujitolea mara kwa mara kuandaa semina kama hizi, mafunzo kama haya, kupata kama sisi na kuweza kuyafanyia kazi.
Kuhusiana na suala zima la stahiki za wafanyakazi pale ambapo umefikia katika hatua ya kustaafu.
Nahisi kwamba yanalalamikiwa na sisi kama maafisa ambao tunayasimamia katika taasisi zetu, katika wizara zetu, kujenga uelewa wa pamoja.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.